Kwa neema ambayo ananipatia asubuhi ya leo ili niweze kushiriki ibada hii pamoja nanyi. Basi Mungu asifiwe. Kwa wageni wetu ambao labda hawanifahamii, mimi naitwa John, ninakaa Butembo, nina mke na Mungu ametubariki na watoto watatu. Hivi Mungu aliniokoa na kwa neema yake kupatia nafasi niweze kugawa nanyi neno lake kwa asubuhi ya leo. Utukufu kumrudie Mungu. Tutasoma katika Waefeso sura yake ya pili na tunasoma shairi ya 14. Ni pale kunakuwa kichwa ya mafundisho yetu makubwa, theme general. Nitahitaji nipate msomaji kwa Kiswahili ya Kongo, basi na tusome.
Shairi la 14.
Ndio.
Maana yeye ni salama yetu, ambaye alitufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, na alibomoa kiambaza cha kati ambacho kilitutenga. Ni neno la Bwana.
Yeye ni salama yetu. Maana Yesu Kristo ni salama yetu, ambaye alitufanya sisi tuliokuwa wawili kukuwa mtu mmoja, akibomoa kiambaza kilichotutenga. Amen. Yesu ni salama yetu, ndiyo kichwa kikubwa ya mafundisho yetu. Inasema Yesu Kristo ni salama yetu. Yesu Kristo ni salama ya kila mmoja wetu. Yesu Kristo ni salama ya jamaa zetu. Yesu Kristo ni salama ya nchi yetu. Yesu Kristo ni salama ya dunia yote. Amen. Wapendwa, Yesu alipotabiriwa kabla azaliwe, Mungu alimuonyesha Isaya kama Yesu ni nani. Katika sura 9 ya Isaya tunamuona Mungu akipatia Isaya ufunuo akisema dunia imepewa mtoto mwanaume, ataitwa Mungu mkubwa, Mungu ajabu, mfalme ya nini? Ya salama. Mfalme ya salama, Prince de paix. Kabla Yesu azaliwe, alijulikana na alijulishwa na Mungu kwa manabii kwamba yeye ni mfalme ya salama. Yeye alipofika duniani Yesu, katika Yohane 14 akasema, ninatoa salama, ninawapa salama. Salama ambayo ninawapatia si kama dunia inavyotoa. Amen. Yeye alisema iko na salama ambayo iko tofauti na jinsi salama dunia inavyowazia kuipatia watu. Yaani kuna njia ambazo dunia imetamani kupitia kuleta salama, na kuna salama ambayo dunia imetamani kuwapatia watu katika maisha ya watu, katika hatua mingi za maisha ya watu. Lakini Yesu alipofika akasema, umeona salama duniani na watu wamewapatia salama, wamewaahidi salama, wametafuta njia za kuwapatia salama, lakini salama ambayo mimi nakuja nayo, mimi Yesu, si kama salama ambayo dunia inawapatia. Amen. Iko salama iko tofauti na salama ambayo dunia inapropose watu. Kwa sababu gani ni salama iko tofauti? Kwa sababu ni salama isiyotegemea hali zenye zinapita katika dunia. Amen. Ni salama iliyo tofauti. Unajua, kwa wengine wanakuwa salama, wanawaza watakuwa salama wakishatangaza kwamba vita duniani kote inafanya nini?
Inaisha. Lakini salama ya Yesu haiko hivi. Ni salama wakati na vita iko. Amen. Ni salama wakati nimepata kitu kwa maisha yangu. Ni salama wakati sina kitu kwa maisha yangu. Maana ni salama iliyo tofauti na salama ya nini? Ya dunia. Siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake katika chombo wakisafiri, inafika muda zoruba inatokea. Kwa sababu sehemu ya wanafunzi wa Yesu walikuwa wavuvi wa samaki. Walijua maji na walijua nini ya kufanya wakati zoruba inafika. Wakafanya yote waliojifunza experience zao. Zoruba ilitulia? Haikutulia, iliendelea, haikuisha. Wakaanza kuhangaika, wakasema nini hii? Mbona tunapotea? Marko aliandika hivi, alisema wakati zoruba iko nasumbua, ile wakati Yesu yeye alikuwa analala. Alafu wakaenda muuliza wakasema, wakati tuko nataka potea, wewe unafanya nini? Unalala. Mahali kuna kuwa hatari, unalala. Walifikiria kama zoruba kufika, bahari kuharibika inaweza kutisha Yesu. Hawakujua ya kwamba yeye ni mfalme wa salama. Salama yake haidependre na macirconstance.
Amen.
Kukuwe kimya ya bahari, kukuwe trouble ya bahari, salama yake inafanya nini? Inabakia. Amen.
Amen.
Mnajua kuna watu wengi nyumbani wako salama wakati mambo yote yanatembea bien. Mama ataimba nyimbo za wokovu wakati mambo yote yanatembea mzuri. Lakini kama kitu kilishafika kukoroka, salama inafanya nini? Ina maana kwamba umepokea salama kwa namna ya dunia, lakini haujapokea salama ambayo Yesu anafanya nini? Anawapatia watu.
Amen.
Salama ya Yesu iko yule ya circumstance. Amen. Kwa hivyo anasema mimi ninawapa salama, si kama dunia inavyotoa.
Amen. Amen.
Tunataka katika mkutano huu tukuambie kwamba Yesu ni salama yetu. Amen. Asubuhi ya leo tutajifunza neno yenyewe inasema kuhesabiwa haki ni msingi wa salama ya kweli.
Amen. Amen.
Ile salama ambayo Yesu anasema anawapatia watu, wala si kama dunia inavyotoa. Ile salama iko na msingi yake. Unaweza kutafuta salama kwa namna mingi, labda utapata salama kwa muda kidogo, kama vile nabii Yeremia alivyosema. Aliambia walimu wengine, anasema mko natangaza salama salama salama, na ajabu kuwa hapana nini? Hapana salama. Lakini Yesu analeta salama, ile salama iliyo zaidi ya salama yenyewe inafikiriwaka duniani, iko na msingi. Msingi yake ni kuhesabiwa haki. Amen. Wakati unahesabiwa haki, umepata fondement ya salama iliyo tofauti na salama iliyo duniani. Na watu watakutanaka na wewe, watasema, namna gani uko na salama moyoni? Inawezekana namna gani? Utasema salama hii haiko dunia imenipatia, lakini salama nimepata kwa Mungu, kwa msingi wa kuhesabiwa nini? Haki. Tusome Waroma sura 5. Salama ina msingi wake, la justification, kuhesabiwa haki na Mungu. Kama haujahesabiwa haki, hauwezi kupata salama ya kweli. Amen. Lakini ukihesabiwa haki, ndio utapata salama ya kweli ambayo itaweza kukushangaza na wewe mwenyewe. Tusome katika Waroma sura 5 shairi la kwanza.
Roma sura 5 shairi la kwanza, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Basi tukikwisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani,
Tukikwisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani,
tuna salama kwa Mungu.
tuna nini?
Salama kwa Mungu
Tuna salama kwa Mungu.
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Tushangilie Yesu Kristo.
Amen, amen.
Tukikwisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, tuna salama kwa Mungu katika Yesu Kristo. Wakati tumehesabiwa haki kwa njia ya imani, maana hii haki tunaipokea kwa njia ya imani. Wakati tumepokea haki ya Mungu kwa njia ya imani, matokeo, consequence ni salama yetu na Mungu. Amen. Na hii salama ukiipata, ambayo ni matokeo ya kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, hii salama itachunga moyo wako. Amen. Hii salama itakulinda maisha yako yote.
Amen.
Hii salama itakusaidia na kuishi na watu wengine kwa salama.
Amen.
Amen. Lakini hakikisha kwamba umehesabiwa haki, maana kuhesabiwa haki ndiyo inatuletea nini? Salama. Ulizo letu la kwanza, kuhesabiwa haki maana yake nini? Wakati unasema nimehesabiwa haki, unataka sema nini? Maana yake ni hii: kuhesabiwa haki ni tendo ambayo Mungu anamfanyia mwenye dhambi anayegeuka na kuamini Yesu, kumtangazia ya kwamba hana tena dhambi mbele za Mungu. Ni tendo ambayo Mungu anafanyia mtu aliye mwenye dhambi, lakini ule mtu amegeukia Yesu na kumwamini. Alafu Mungu anatangazia ule mtu ambaye amegeuka na kuamini Yesu, anamwambia tangu leo sikuhesabii tena makosa yako. Amen.
Amen, amen.
Ni wakati Mungu anatangazia mwenye dhambi ya kwamba tangu leo, sababu umegeukia Yesu na kumwamini, mimi Mungu niliye na ruhusa ya kuhukumu wenye dhambi, lakini sababu umegeukia Yesu na kumwamini, sikuhesabie tena dhambi. Hata kama ulifanya dhambi, lakini sababu umegeuka na kuamini Yesu, mimi Mungu sikuhesabii tena dhambi. Mungu akikufanyia ile, pale tunasema umehesabiwa haki. Amen.
Amen.
Amen. Mungu anakuinosente, anakuakite. Anasema ndio ulifanya makosa, lakini sababu umegeukia Yesu na umemwamini, makosa uliyofanya na mimi sihesabu tena. Sema enda, sikuhesabii tena nini? Makosa. Mungu akikufanyia ile ndio inaitwa kuhesabiwa haki. Amen. Amen. Ile ndio inaitwa kuhesabiwa haki. Na ukipewa ile declaration ya Mungu, ile kuhesabiwa haki inazaa kitu ya kwanza, salama katikati yako na Mungu. Na wewe mwenyewe unakuwa na nini? Na salama. Mwimbaji mmoja alisema hivi: wakati salama inapojaza roho, na vile wakati wa Kuhesabiwa nini? Haki. Sababu gani tunahitaji tuhesabiwe haki? Ulizo letu la pili. Sababu gani tunahitaji tuhesabiwe haki? Katika hii nukta ya pili, nataka nikuambie kwamba duniani hakuna mtu ambaye anaweza kusema maneno ya kuhesabiwa haki hainiangalii, hainihusu. Hakuna. Mimi nasema nini? Hakuna. Wanadamu wote wanahitaji wahesabiwe haki na Mungu. Amen. Wanadamu ngapi? Wote. Sababu gani tunahitaji tuhesabiwe haki? Sababu ya kwanza, Biblia inatushitaki wote ya kwamba tuko wakosaji mbele za Mungu kwa njia mbili. Biblia inashitaki dunia yote kwamba tuko wakosaji mbele ya Mungu kwa njia mbili. Hii mashitaki ambayo dunia inakuwa nayo mbele za Mungu na inahakikishiwa na Biblia, ile ndio nasema watu wanahitaji wahesabiwe nini? Njia ya kwanza ya kushitakiwa kuwa wenye dhambi mbele ya Mungu, Biblia inasema wanadamu wote ni wenye dhambi kwa sababu ya kosa ya Adamu. Tusome Waroma sura 5 shairi ya 19.
Kwa sababu kama kwa kuasi kwa mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi.
Kwa kuasi kwa mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya nini? Ya wenye dhambi.
Wenye dhambi.
Uasi ya mtu mmoja, desobedience ya mtu mmoja ilituingiza sote katika hali ya kukuwa wenye dhambi. Adamu alipofanya makosa, hata kama tulikuwa hatuyazaliwa, hata kama na sisi hatujui naguu ya tunda ambayo Adamu na Eva walikula, hatuijui. Lakini Biblia inasema alipofanya tendo hii ya uasi kwa kuvunja amri ya Mungu, ile kosa ikatuingiza sote kukuwa wenye nini? Wenye dhambi. Labda unaweza kukataa, unasema mimi sikujua hata ile muti na sijui na guu ya ile tunda sikuijua. Namna gani unasema na mimi nashiriki dhambi ya Adamu? Lakini nikuambie, hata kama unaweza kuwa haujui, hausadiki, lakini matokeo ya ile dhambi uko naishiriki. Mimi nasema matokeo ya ile dhambi unafanya nini? Moja ya ile matokeo ni kufa. Tunakufa sababu kuna mtu alivunja amri ya nani? Sisi kushiriki ile inamaanisha ya kwamba tulifanyika wenye dhambi kwa sababu ya uasi wa nani? Wa Adamu. Amen. Katika Waroma sura 3 verse ya 23 inasema wote wamefanya dhambi na kufanya nini? Na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Francais ilisema na kuimwa utukufu wa Mungu. Eso privé. Tunazaliwa na hatuna utukufu ya Mungu. Tunazaliwa na hatuna uhusiano na Mungu. Tunazaliwa na tuko wenye dhambi. Kwa macho ya Mungu tunazaliwa na tunakufa kiroho. Makabila yote, rangi zote, mataifa yote mbele ya Mungu kwa sababu ya ile kosa, na sisi tunaitwa wenye nini? Wenye dhambi. Kwa hivyo kama ile kosa inatufanya wenye dhambi, tunahitaji siku moja tuhesabiwe Mungu haki na nani? Tunahitaji tuhesabiwe haki na Mungu. Tunahitaji haki ya Mungu sababu tuko coupable sote mbele za Mungu kwa sababu ya kosa ya nani? Ya Adamu. Na Na kweli ile kosa inawekaka ndani yetu wasiwasi mbele ya vitu vya Mungu. Wakikuuliza Yesu akikuja uko tayari kwenda naye? Ile kosa inatiaka ndani yetu nini? Wasiwasi. Wakati mtu hayahesabiwa haki, ile wasiwasi inakaa kwa moyo wake, anasema sijui kama Mungu akikuja atanikubali, sijui kama Yesu akifika nitakubali. Ile wasiwasi ni matokeo ya kosa ya nani? Ya sisi sote tunazaliwaka na ile wasiwasi mpaka siku tutahesabiwa haki, ndio ile wasiwasi inaishi. Njia ya pili ambayo Biblia inakamata kutushitaki kuwa wenye dhambi mbele ya Mungu ni makosa yetu ambayo sisi wenyewe tulifanya. Biblia inatushitaki kuwa wenye dhambi kwa njia mbili. Ya kwanza, kosa ya Adamu; ya pili, makosa ambayo sisi wenyewe tulifanya. Tusome Wakorintho wa kwanza.
6 shairi la 9.
Ndiyo.
Hamjui ya kama wazalimu hawatarithi ufalme wa Mungu?
Hamjui ya kama wazalimu ni wenye dhambi, ni wasio haki, wasiokuwa na haki. Mtume anasema hawana urithi katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Nao ni watu gani? Analeta list.
Msidanganywe,
Anasema mtu asikudanganye kuwaza kama mtu nangali mwenye dhambi hayahesabiwa haki atapata urithi katika ufalme wa Mungu. Mtume anakatala kwa ufunuo aliopewa. Anasema mtu asikudanganye.
waasherati,
Anasema kitu ya kwanza yenye inatuhakikishia kuwa wenye dhambi ni uasherati. Niwaambie, uasherati haiko Adamu alifanyaka uasherati. Biblia haiyasemaga Adamu alifanyaka uasherati. Hapana. Na Eva hakufanyaka uasherati. Uasherati ni yetu sisi watoto ya nani? Ya Adamu. Hey. Adamu hakusharatikaka. Hapana. Alikuwa tu na mke wake mmoja, Eva. Hakusharatikaka. Sisi watoto ya Adamu, sisi tulifanyaka hii dhambi. Ya pili, amri ya Mungu lakini hakutengeneza sanamu. Ni sisi watoto ya Adamu ndio tunatengenezaka nini? Sanamu. Tunaifanyia ibada, tunaipatia maombi, tunaipatia na sadaka, tunaipatia tumaini letu, tunaiambia hata na maisha yetu yote tunakupa wewe sanamu. Sanamu ambayo sisi tunaipatia maisha yetu. Amen. Sikia mtu anasema, hii kazi yangu, njoo mama yangu, njoo baba yangu, njoo Mungu wangu. Ukisikia mtu anasema kazi ni Mungu wake, ule ameabudu nini? Sanamu. Adamu hakufanyaka ile, ni sisi watoto ya Adamu tulifanya ile. Ya kufuata wala wazini, wote wanaofanya uzinifu, iko na mke anatafuta mke mwingine, iko na mume anatafuta mume mwingine.
wala wazini,
Uzinifu. Adamu hakufanyaka uzinifu. Ni sisi watoto ya Adamu ndio tulifanyaka ile kosa. Na ile makosa inahakikisha kwamba tuko wenye dhambi mbele ya Mungu, tunastahili tuhesabiwe nini? Haki. Ile makosa. Ile makosa. Uzinifu na uasherati vinatawala dunia. Wababa wanafanya uasherati, wanatafuta wake wengine nje ya wake wao. Wamama wanafanya uasherati, wanafanya makosa na waume wengine nje ya ndoa zao. Wao walifanya kwa uficho au waziwazi. Mungu anafanya nini? Anaona. Mpaka na wengine wa mama walishazaa watoto kunyumba zao na haiko watoto wa waume zao, lakini yeye mwenyewe anafanya nini? Anajua. Sema ule peti haiko wa huyu peke yake ndio anajua, sababu siku moja Uzinifu. Hakuna mtu alijua. Hakuna, na alishaka nyamaza. Lakini nikwambie, Mungu anayeona, anayepeleleza mioyo na viuno, anafanya nini?
Anajua.
Kama hautahesabiwaka haki, Biblia inasema wasio haki hawana nafasi katika urithi wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Amen.
Amen.
Tena makosa iko na masababu mingi. Mtu akifanya kosa atapata sababu. Atasema kwa sababu krizi ilikuwa mingi, basi Mungu kombrando nikasituka nisha trishe. Masababu zetu hazizimaki makosa mbele ya Mungu.
Amen.
Lakini yenyewe lazima makosa mbele ya Mungu ni kuhesabiwa nini?
Haki.
Haki. Kosa lingine ilikuwa nini?
Wa kike na wa firashi,
Wakike na wafirashi, wanaume wanaopenda wajifanye kuwa wake, wanapenda wajigeuze kuwa wake. Na elimu ya kiganga ilishaendelea, walishaanza tengenezea watu viungo vingine vya siri. Kama ni mume anageuza kiungo yake, wanamtengenezea ya wanawake. Elimu ya medicine ilishafika kwa ile niveau. Unachukia jinsi Mungu alikuumba baba, alikuumba mama. Unasema Mungu ulidanganyika, ningekuwa mhusika. Tunakutana vijana walishajifanya wasika, anapenda geuze sauti, anageuza na mavazi na anageuza na mwili yake. Iko makosa, iko kupigana na Mungu aliyesema kutakuwa waume na wanani na wababa. Ile ni makosa inafanyika na watoto wa Adamu. Adamu hakufanyaka ile. Tuendelee. Anasema wengine wenyewe wanafanya harusi waume kwa waume, wa homosexual na wanawake kwa wanawake. Anasema ile ni makosa. Mtu asikudanganye kwamba na iko nafanya hivi vitu atariti ufalme wa Mungu kama mu maisha yake hakupataka siku ya kuhesabiwa haki. Amen. Kitu kingine wanasema nini?
Wala wizi,
Wala wizi. Wizi nayo ni zambi yenye iko na mamodele mingi. Gisi mabluze za wamama ziko na mamodele, na wizi nayo iko na mamodele. Mamodele. Watu wanaiba kwa njia mingi. Wengine wanaiba wakikamata vitu vya watu bila ruhusa yao. Wengine wanaiba kwa mayele, sababu mtu amekuja ununua kwake, alafu alisahau kwamba wangemrudishia rest ya franga. Mara moja mwenyewe anaujisha, kishaona gisi ule mwenyewe ananunua amesahau, anasema ile ni yangu. Mungu alijua gisi leo ninateseka. Wizi. Wengine wenyewe wanatumia kilo kuujisha, wanakoroga kilo. Wizi iko na mamodele mingi sana sana. Hata ifanyike kwa mamodele mingi, lakini Mungu anasema atasio, usipohesabiwa haki, hii wizi iko na nini? Iko na problem. Kitu kingine walisema nini?
Wala wenye tamaa,
Wala wenye tamaa, wote ambao wanatamani vitu visivyokuwa vyao, inazaa wivu, inazaa manunguniko kwa Mungu, na wengine wafikisha na kwa wizi. Hawana kitu ya kushukuria kwa Mungu. Tamaa inatokana na kutokuokoka, moyo ambao hauone wema wa Mungu kwa maisha yetu. Amen. Hauna kitu hata ya kushukuria. Vitu vyote ni kama tu vinashindikana, viko uchungu, uchungu, uchungu. Moyo ambao hauonaki hata kitu moja ya kushukuria, unaingiaga katika tamaa. Maisha yote unamalizaka na huko naangalia wengine kuliko ujikonsantre juu ya yenye Mungu alikuwekea. Unakuwa tu unaangalia wengine. Hautashukuria nguo yako, unaangalia ya mwingine. Hautashukuria chakula yako, unaangalia ya mwingine. Hautafurahia watoto wako, unaangalia wa wengine. Sasa kuangalia, hauna shukrani kwa vile ambavyo Mungu alikupatia, inazaa tamaa. Moyo huu wa tamaa, Mungu anasema anahitaji auhesabie haki, maana hauna salama. Tuendelee.
Wala walevi,
Wala walevi, Wenye wanalewa kwa njia mingi. Hii kosa ya ulevi ni ya wababa, ni majaribu ya wababa. Wamama wanalewaka nao, lakini zaidi sana wababa wanatafuta kulewa kwa njia mingi. Na kuna makosa ingine ikisha kuwa ya watu wengi inaanza kuonekana kama kawaida, kama haiko tena nini. Lakini waambie, wingi ya watu kufanya kosa haigeuzake Mungu. Mungu yeye ni wa haki. Kosa ni kosa na haki ni nini? Ni haki. Hata watu wengi wakifanya kosa haiyasema kwamba imekubaliwa na nani? Na Mungu. Ni kama vile wanafunzi. Ukifika mulimwengu ya wanafunzi, karibu wote wanakamata majibu kwa kuiba kwa wenzao. Triche. Telemaki wote wamefanya hivi. Unakutana na wanafunzi wanaanza kusema hii kosa haiko tena kosa. Sababu karibu watu wote wako ndani yake. Na Mungu naye atakomprendre. Petit frère siku moja aliniambia, nasema kuko makosa ingine naomba Mungu naye anakuwa na comprendre. Mimi nasema huyu mimi naacha nasema hivi, hajui Mungu kama na hukumu dhambi namna gani na kama ameleta solution gani kwa dhambi. Dhambi nyingine walisema nini?
Wala watukanaji,
Wala watukanaji. Hii ni kosa ya wamama. Watukanaji. Anatukana, anatukana, ni mtu ya hasira. Kutukana mtu ni kumuita kwa jina yenye haimletee heshima yake, haimfanyi kuwa mtu mbele zako. Ni tunda ya hasira inapasuka katika maneno, alafu namtaja mtu kwa yenye haiko jina yake, haimupatie valeur yake. Matukano, kumwambia mtu ni mtu bure, kumwambia mtu mwanamke gani huyu, mume gani huyu, uko sawa wengine, naona jiwaziaka nini? Matukano ni moyo inahitaji kuhesabiwa nini? Haki. Amen. Tuendelee.
Wala wanyang'anyi
Wala wanyang'anyi. Wanyang'anyi ni picha ingine ya wizi. Picha ya kwanza ya wizi ni kuiba kitu mwenye nayo asikuona. Lakini wizi ni kubeba kitu ya mtu na mwenye nayo iko pale, kunyang'anya. Unasema unipe telefoni hii, unaikamata, utaki usiku. Anasema nitakamata tu. Nanyang'anya telefoni yako, nanyang'anya parcel yako, nanyang'anya kitu yako, nanyang'anya shamba yako, ananyang'anya. Na ukisubutu kusema hapana, anasema utaona. Na wengine wanatumikisha uchawi kunyang'anya. Wengine wanatumikisha mamlaka kunyang'anya. Wengine wanatumikisha pesa kunyang'anya. Wengine wanatumikisha kupigana kunyang'anya. Kunyang'anya iko mingi. Amen. Wapendwa, makosa iko. Conclusion nisema nini kwa ile verse?
hawatarithi ufalme.
Anasema hii makosa yote mwisho yake kama mtu hahesabiwe haki, huyu mtu hatafanya nini?
Hatarithi,
Hatarithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Maana yake kama mtu anafanya vitu hivi, anaenda fika kumwisho ya maisha yake anakufa, Mungu hakumupatia haki, anakufa na dhambi hizi. Anasema wakati Mungu atagawa urithi wake katika hii hali, mtu hatariti nini? Ufalme wa Mungu. Amen. Amen. Acha nikuambie, tunahitaji tuhesabiwe haki kwa sababu sote Biblia inatushitaki kuwa wenye dhambi kwa njia ya Adamu na kwa njia ya makosa yetu sisi wenyewe. Sababu nyingine, tunahitaji tuhesabiwe haki kwa sababu haya makosa haiko baraka kwetu. Mimi nasema makosa haiko nini?
haiko baraka.
Haiko baraka. Haiko baraka. Tena haiko urithi ya kuachia watoto. Hawezi sema watoto mimi nataka kufa mkuye hapa, mimi nawaachia ulevi. Na umewachia urithi.
Kwamba wenyewe wanaishi katika makosa kama hawahesabiwi haki mpaka kufa kwao, hawana nini? Hawana urithi. Ni matokeo ya kwanza mabaya. Matokeo ya pili katika Isaya 57 ilisema hapana salama kwa waovu. Hapana nini? Hakuna salama kwa waovu. Katika makosa hakuna salama. Ukiiba tu hautakuwa salama. Ukitukana hautakuwa salama. Ukisharatika hakuna salama. Ukizarau mke wako hautaishi salama. Yenye naacha Biblia inasema shetani anatumia hila, ni kwamba shetani ni mdanganyifu. Anakuahidia salama baada ya kufanya makosa, lakini ukishatenda ile dhambi, salama inafanya nini? Inatoweka. Salama inabomoa maisha ya mtu yeye mwenyewe. Inabomoa maisha ya mtu yeye mwenyewe. Salama inaisha. Hakuna salama kwa watukanaji. Hakuna salama kwa wizi. Hakuna salama kwa wenyewe wanakashirika bila kusamehe. Niwaambie, shetani anaambia mtu anasema acha kusamehe ndio utakuwa salama. Sababu kama unasamehe watakuwa na kuzoea. Maana sana. Ndio shetani anakuambia ile usiku unalamuka ushavimba kweli. Lakini nikwambie, unapoisha siku moja ile hasira inaanza kukutesa wewe mwenyewe. Hasira kushinda wakati yote uko kwenye mafiga, lakini uko na metu unasema alinifanyia hivi kabisa taniona. Ndio kulia tena. Unasema na kulia, mimi naanza kulia ili aone gisi alinikosea. Niwaambie, kukuwa na hasira bila kusamehe ni mateso, sababu ni kama kubeba mtu saa yote. Biblia inasema hapana nini? Salama kwa watu gani? Kwa waovu. Jua nini? Yesu akikwambia na kupumzisha kwa makosa yako ikatalie. Makosa haina faida. Haina faida. Amen. Amen. Haina faida. Makosa inagusa na miili yetu, inaleta na magonjwa. Makosa inagusa na akili zetu, inaleta na magonjwa mengine kwa akili zetu. Makosa inaleta na kifo ya kufa ya mwili. Makosa haina faida. Na hatari ya mwisho ajabu sana kushinda makosa ni kutupwa kwa ziwa la moto, kama unatoka duniani bila kuhesabiwa haki. Biblia ilisema katika Mithali chapitre 3, ilisema laana ya Mungu ni katika nyumba ya waovu. Ndio. Ni Mithali chapitre 3 verset 33. Nasema laana ya Mungu katika nyumba ya waovu. Kubakia mwenye dhambi ni kukokota laana ya Mungu. Mungu anatia laana yake kwako. Unatembea na laana za Mungu sababu ulibakia mwenye dhambi. Maana kukuwa mwenye dhambi ni kufanyika adui ya Mungu. Ni kuishi ukipigana na muumba wako. Hivi hali hii haikupendeza Mungu? Mungu alisema imenipasa kutafuta njia ya kuweza kuletea watu nini? Salama. Niwaambie, dhambi inaacha salama inakosekana katikati yetu sisi kwa sisi. Dhambi ilipoingia katika couple ya Adamu, salama iliendelea katika nyumba yao? Hapana. Ukipima kuleta maneno mawili, wakati wanaletea Adamu mke, maneno ambayo alisema, na wakati makosa ilishaingia, maneno yenyewe alisema, inafanana. Wakati kosa hii yaingia, anasema wewe mifupa ya mifupa yangu nini? Nyama. Mnawaza ile klima ilikuwa namna gani? Ya mzuri, ya mzuri. Mimi nawaza na Eva naye wakati alisikia neno kwa siku ya kwanza, naye moyo yake ilifanya nini? Ilitulia. Ilisema ni kweli, wawili ni mzuri kuliko mmoja. Lakini wakati dhambi ilishaingia, huyu mwanamke mwenyewe uliniletea Aliyesema ni nyama ya nyama yake amekuwa adui yake aliyekufanyisha makosa. Wakati makosa iko, salama inafanya nini? Inaisha katikati yetu. Mwenye mlichanga naye makuta ili muweze kutumikia pamoja, muendelee. Dhambi kisha ingia, urafiki inafanya nini? Inaisha. Mtoto uliyefurahia makosa kisha mkamata, furaha inafanya nini? Inaisha. Zambi ilipoingia kwa jamaa ya Adamu, Kaini alifanyia nini Abeli? Alifanya nini? Alimuua. Kuliko afurahie petit frere yake, lakini mawazo ya moyo yake inasema nifanye nini? Niuwe huyu mtu. Makosa inaacha salama katikati ya watu, inaisha. Manyumba mingi, jamaa mingi zinabomoka kwa sababu ya makosa. Maana inamaliza salama, inamaliza salama. Si kwa sababu tu mapato yalikosa katika jamaa njoo unyumba iharibike. Hapana. Mimi nimekwisha kuona vitu tangu nimeanza kutumikia Mungu. Mimi nashangalaka na kuona wale ambao wako na pesa nao wako na tuita. Wanasema pastor mkuya mtuongoze. Mimi nasema tunaongoza juu ya nini? Wanasema Mungu ashatupatia franga juu inatupiganisha. Nasema ah. Wengine wako naomba tu Mungu awapatie franga. Na ninyi ambao mlishapata mnafanya nini? Tuwaombee ziishe, zifanye nini? Kwa sababu zambi inabomoa salama katikati ya watu. Amen. Zambi kiingia na katika kanisa, kanisa inafanya nini? Inaisha. Amen. Kwa hivi zambi ni adui yetu, ni adui ya watoto wetu, ni adui ya maendeleo yetu. Amen. Lakini acha nikuambie katika ulizo letu la tatu, Mungu alitumia njia gani kutuhesabia haki? Mungu alitumia njia gani kutuhesabia haki? Niwaambie jibu ni hii. Mungu alitumia kifo ya mwana wake kutuhesabia haki. Amen. Njia ya kutuhesabia haki, Mungu alitumia kifo ya mwana wake. Tusome Petro ya kwanza sura 3 shairi ya 18. Mungu alitumia kifo ya mwana wake. Mungu alisema hawa watu wamekuwa na shida kwa sababu ya upotevu ya Adamu na upotevu ya makosa yao wenyewe, yenye iliacha mimi na waumba hawataifikia tena, mpaka mimi Mungu niwahesabie haki. Maneno itakuwa hayakuwa mzuri. Tusome
Petro ya kwanza 3:18.
18.
Maana Kristo vile vile aliteswa
Maana Kristo vile vile aliteswa.
mara moja kwa ajili ya dhambi.
Aliteswa mara moja kwa ajili ya nini?
Ya dhambi.
Hakukufa bure. Yenye iliacha Yesu anakufa ni dhambi zetu. Endelea.
Mwenye haki kwa ajili yao wasio haki.
Mwenye haki Yesu alikufa kwa ajili yao wasio nini?
Wasio haki.
Wasio haki.
Ili atulete kwa Mungu.
Ili atulete wapi?
Kwa Mungu.
Kwa sababu dhambi inatenga mtu na Mungu. Iliomba Yesu akufie wasio haki ili warudishe kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Tushangilie Bwana.
Akauawa. Amen.
Tushangilie Bwana. Yesu aliteswa kwa ajili ya wasio haki. Wasio haki ni wanani? Ni watoto ya Adamu ambao wanashitakiwa kwa njia mbili, kwa kosa ya Adamu na kwa makosa ambayo wao wenyewe walifanya. Amen. Amen. Kukuwa ulitenda dhambi kama ungali hai, haiyakuwa problem, kwa sababu ile ni kawaida ya wanadamu wote. Biblia inasema kama mtu anasema duniani yeye hayafanyaka dhambi, na anafanya Mungu kuwa nani? Kuwa muongo. Kuwa muongo. Lakini shida ni kukufa na hauyakutana na huyu mwenye alikufia dhambi. Ile ndio problem. Kukuwa ulifanya makosa, ile ni kawaida ya wanadamu wote. Lakini kumaliza maisha yako Na hauyahesabiwa haki, ile ndio problem. Wapendwa, tunasema ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yao wasio haki ili awalete kwa nani? Kwa Mungu. Mwache niwaambie vitu fulani ambavyo vilifanyika katika kufa kwa Yesu. Namna gani kifo ya Yesu iliweza kutuhesabia haki? Katika Wakorintho wa pili sura 5 shairi ya 21, mimi naisoma kwa ufahamu. Inasema hivi: yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tuwe haki ya Mungu katika Yesu. Amen. Wakati Yesu yuko nakufia wenye dhambi, Biblia inasema Mungu alifanya Yesu kuwa dhambi kwa nafasi yetu. Maana yake dhambi zetu zote zilihesabiwa kwa Yesu, na ile tunaita mapendo ya Mungu. Akaweka dhambi kwa Yesu, yeye ambaye hakufanya hata dhambi moja, lakini siku moja akabeba dhambi zetu, akahesabiwa dhambi zetu. Uongo ambao hakusema, siku moja alihesabiwa ile uongo. Amen. Hasira ambayo hakukuwaka nayo, siku moja alihesabiwa ile hasira. Ulevi ambayo hakulewaka, siku moja iliwekwa juu yake, ili sisi tuliofanya ile makosa tuhesabiwe haki. Siku moja Yesu alikamataka nafasi ya kila mmoja wetu hapa Golgotha. Ile siku iko historiki. Mbingu inajua kwamba siku moja mwana wa Mungu alikamataka nafasi yangu na nafasi yako. Amen. Alipokamata ile nafasi, Waroma sura 8 shairi ya 3 inasema Mungu akaweka hukumu ya dhambi zetu juu ya Yesu. Alisema Mungu alihukumu dhambi zetu katika mwili wa Yesu. Dhambi tunazifanyaka zingine kama muzaa. Ukikuta watu wako na lewa, unaweza kufikiri kama wanajua kisi wataenda kuziwa la moto. Wako na lewa, wanageuza kuwa fete, miziki na kuwa ya mingi, kizunguzungu ya mingi. Watu hawawezi kujua kama wako nafanya kitu yenye iko kwa hatari kwa maisha yao. Lakini wakati mtu anafanyaka kosa moja mbele ya Mungu ni problem. Sasa ile problem siku moja Mungu akaiweka juu ya Yesu. Akasema, Yesu, kamata nafasi ya watoto ya Adamu, na makosa yote wamekwisha kunifanyia ichukue, mimi naihesabu kwako, uibebe kwa nafasi yao. Alipoibeba, Mungu akahukumu zile dhambi katika mwili wake. Ndio sababu ya mateso yote ya Yesu. Amen. Mateso yote ya Yesu ilikuwa ni hukumu ya dhambi zetu, iko naangukia nani? Yesu. Amen. Yesu akafanya kitu ingine, akatoa damu yake. Katika kitabu ya Mathayo alisema mwana wa watu hakukuja kutumikiwa, lakini kutumikia na kutoa uzima wake uwe ukombozi. Kutoa uzima wake uwe nini? Nikifanya kosa juu ya kanuni moja ya nchi yetu, waongozi ya nchi wakishavumbula kwamba nimefanya kosa, watanikamata, watanishika, alafu watanipeleka kwa prison. Sababu nilifanya nini? Kosa. Nilivunja kanuni, sheria. Na mwenye anavunja sheria anastahili nini? Hukumu. Alafu watanipeleka kwa prison. Kusudi nitoke katika prison, niwaambie kunahitajika kitu kifanyike. Mnapenda mkisikie? Ili nitoke kwenye prison kunahitajika vitu hivi. Kitu ya kwanza, kunahitajika malipo ya kosa yangu. Malipo.
Sema hii kosa ulifanya inahitaji franga kiasi hiki, malipo kisha onekana. Mkubwa ya sheria anaandika karatasi, anasema tangu leo makosa ya John inafanya nini? Inaisha, amekuwa akite. Ile karatasi tena ndio inaitwa haki. Nikitokea nje hata nikutane policier mwenye aliniona jana niko naingia mu prison, nikisha muonyesha karatasi ambayo mkubwa wa sheria ameniandikia, anasema enda, hauna tena problem. Kumbe zambi yangu inapata malipo. Kitu ya pili, mwenye mamlaka anaandika karatasi ya kusema problem ya huyu mtu inafanya nini? Niwaambie, na siku moja Yesu alilipia makosa yetu, na yenye alilipa haiko dhahabu na fedha. Petro alisema mkijua mumekombolewa, si kwa nini? Si kwa vitu vinavyoharibika, kwa pesa au dhahabu, mupate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliorithi kwa baba zenu. Mungu ndiye mhukumu, ili aweze kuandika karatasi ya kunihesabia haki, iliomba malipo, na Yesu alikuwa na damu yake akalipia makosa yangu na yako. Amen. Niwaambie, damu ya Yesu haikupelekwa kwa shetani. Hapana. Haiko shetani ndio alipelekea damu. Damu ya Yesu ilipelekewa Mungu sababu yeye ndiye tulikuwa nakosea, na yeye ndio mhukumu. Yeye ndio alihitaji apate malipo ya dhambi zetu kusudi aondoshe hukumu kwa kichwa yangu. Iliomba pokee malipo. Sasa kwa sababu wanadamu hawana malipo kwa dhambi zao, Yesu alikuja na damu. Alisema damu hii Baba ulitafuta. Maana iliandikwa katika Waebrania, pasipo kumwanga damu hakuna nini. Mungu alipoona damu akasema bei malipo ya malipizi ya makosa ya watu inaenea. Amen. Asubuhi ya leo nataka kutangazia kwamba dhambi zako Yesu amekwisha kuzilipa. Amen. Mbele ya Mungu mhukumu amekwisha kuzilipa. Yesu hakuachia pale. Kitabu ya Kolosai inasema na karatasi iliyokuwa ikitushitaki alifanyaka nini? Alipasua. Ili mbele ya Mungu mhukumu usiwe tena na dossier. Amen. Ningependa uweze kuambia mwenzako aliye pembeni yako, mnihurumie, haiko kuwasumbua. Mwambie karatasi ya kukushitaki Yesu alishakaipasua. Hauna tena problem. Amen. Acha sasa nikuambie, alipomaliza hii kazi matokeo ni gani? Matokeo ni gani Yesu akishafanya hii kazi? Matokeo ni kwamba umekuwa na ruhusa ya kuhesabiwa haki ukiamini. Mimi nasema ukifanya nini? Ukiamini uko na ruhusa, ni droit yako kuhesabiwa haki sababu Yesu amelipia dhambi zako. Ukiamini umekuwa na droit ya kuitwa mtoto ya Mungu sababu Yesu amelipia makosa yako. Ukiamini umekuwa na droit ya kuishi huru mbali na dhambi sababu Yesu amelipia dhambi zako. Katika Yohane sura 19 andiko la 30, Yesu alisema yote imekwisha. Ngapi? Waliojifunza kutafsiri Biblia walisema ile neno ya kusema yote imekwisha ni kusema Yesu alilipa cash. Maana kiliuliza baba, anasema baba, watu walishaka kukosea, nimeishi kule miaka mingi, nimeona kweli watu tu ni wenye nini. Mimi mwenyewe nilikuwa na wakamata hivi, nasema ah, amefanya kosa, amefanya. Anasema ukitaka kuangamiza uko na sheria, lakini baba unahitaji nifanye nini kusudi wahesabie haki? Na Mungu akasema nikipata damu yenye haina kosa, amen, Itakuwa bei yenye ndakubali kusamehe watu na kuwahesabia haki. Yesu akasema ile nitakupatia. Alipofanya ile kazi mbele ya kate roho, moja ya maneno alisema, akasema nimelipa cash, tout est accompli. Hakuna tena deni. Amen. Mtu akikwambia uanze fanya kitu fulani ndio utahesabiwa haki, sema umenidanganya. Yesu alilipa cash. Yesu alilipa cash. Tout est accompli. Sasa namna gani unaweza kupokea hii haki? Tumalizie pale. Kupokea hii haki na kuambia inahitaji vitu mbili. Kitu ya kwanza inahitaji kutubu. Kufanya nini? Kutubu. Kutubu ni kugeuka katika moyo wako na kusema, nimesikia ya kwamba kuna Yesu amenilipia. Miaka ya kuishi bila Mungu inaomba inakuwa na mwisho. Leo ninageuzia maisha yangu kwa Yesu aliyenikufia, aache kuitawala. Kukamata decision ya kurudishia maisha yako Yesu, ile ndio inaitwa toba. Kusema mimi nageuzia maisha yangu ya makosa mgongo, mimi nakuja kwa huyu mwenye alikufia makosa yangu na kunilipia, ile inaitwa toba. Kitu ya pili unaitwa kuamini. Amen. Kutubu na kuamini, na Mungu atakupatia haki. Kutubu na kufanya nini? Unapokea haki. Kuamini, niwaambie, iko mwepesi, kila mtu anaweza kuamini, sababu wokovu iko tendo ya mapendo ya Mungu, hawezi kutuletea kitu ya kutukomplike. Hapana. Kuamini iko mwepesi. Kuamini njoo hii niwaambie. Kuamini ni wakati unasikia ke Yesu amekufia wasio haki ili awapatie haki, na unasema leo ninasadiki kwamba hii ni kweli ilifanyika kwa ajili yangu. Kusadiki. Hapa kunaweza kuwa mtu mwenyewe anaweza shindwa kusadiki. Hapana. Mwache niwaambie kisi mnaweza kusadiki. Katikati yetu hapa nani anajua siku yake ya kuzaliwa? Wengine washaka sahau tarehe ya kuzaliwa. Mnajua, na wengine wana shita shita. Mimi najua kisi tunaijua. Na wakati tunaenda kujiorozesha kwenye kunahitajika tulete tarehe yote ya kuzaliwa, tunailetaka. Lakini mimi nawauliza, ile tarehe mlijuaga namna gani? Mlijuaga hai? Kuko mwenye alionaka kisi kuna zaliwa, sema ile siku nilizaliwaka. Wanganga walikuwa kanaambia hivi mama. Wanasema mama kazaa. Unataka zaa. Nani jua najua sene ya kuzaliwa kwake? Sasa namna gani mnajua tarehe zenu na hamkujua? Muliambiwa. Na wakati muliambiwa mkafanya nini? Mkasadiki. Na mtu akijaribu kuandika tofauti na jinsi ulimwambia, unasemaga nini? Unaharibisha tarehe yako. Haribisha tarehe. Akikuuliza, unaijua hata kweli? Utasema ndio mimi naijua. Mama aliniambia, baba aliniambia. Kwa hivi tumeamini ile tuliyoambiwa na imekwisha kuwa hivyo. Na Yesu ametukufia. Na mwenye anatuambia iko zaidi ya wazazi. Ni Mungu aliyetuumba. Anasema Yesu alikufa pale kwa msalaba, kuko kitu alikuwa anafanya. Mlikuwa na problem, lakini Yesu alikufa ili alipe probleme yenu. Hukumu iliyokuwa juu yenu niliiweka juu ya Yesu. Ile ndio sababu ya kifo cha Yesu. Alafu kuamini ni kusadiki, kusema leo nimesikia, sitabisha tena. Nimesikia yenye Yesu alinifanyia, mimi nasadiki. Ile ni maana ya kwanza. Maana ya pili, kuamini ni kuambia Yesu merci. Na hapa tena kunaweza kuwa mwenye anaweza shindwa kusema merci.
Ulishakasema merci, mtu anakupatia kitu unasema nini? Merci. Na kuamini maana yake ya pili ni kuambia Yesu merci. Ukishasikia nyama na kufanyia unasema Yesu merci. Nilistahili hukumu, lakini sababu ulikamata nafasi yangu umeniponyesha. Asante. Kitu ya tatu kuamini ni kuachilia maisha yako kwa mikono ya mwenye alikukufia. Unasema Yesu, kamata kontrole ya maisha yangu. Amen. Mumeikala wakati ya mrefu. Kwa sababu gani hamna wasiwasi ya kuikala? Kwa sababu gani? Muko siri na nini? Unasema hii kiti haiwezi kufanya nini? Hata mwalimu afundishe 4 heures de temps, hii kiti gisi mimi naijua haitafanya nini? Voilà. Ile ndio wanaita confiance. Na Yesu naye anahitaji confiance yetu. Mwenye alitukufia anahitaji mwambie Yesu, mimi naacha maisha yako kwa mikono yako. Mimi natia confiance yangu wapi? Kwako. Wewe uliyenikufia, ongoza nini? Maisha yako. Ukifanya hivi utakuwa umeamini. Mimi nasema kuamini ni kusadiki sana kazi ambayo Yesu alifanya kwamba iko kweli, alifanya kwa ajili yako na Mungu ameikubali. Kitu ya pili ni kumwambia merci. Kitu ya tatu ni kumpatia confiance ya maisha yako. Nasema wewe uliyenikufia, maisha yangu njoo hii. Ubakiane, uiongoze. Sijui tena siku zangu duniani, lakini wewe unafanya nini? Unazijua. Mu mikono yako mimi naacha maisha yako. Kufanya hivi vitu tatu ndio tunaita kuamini. Amen. Na matokeo haya iko kwamba Mungu akishaandika haki kwa jina lako, unakuwa kisha amini, Mungu anazima makosa, anaitosha kwa jina yako, anaandika haki. Anasema leo sikuhesabie tena nini? Dhambi. Umestahili kwa macho yangu. Ukishapata ile haki, na Mungu anasema tangu leo hauko tena adui, tumekuwa warafiki. Uko mtoto yangu na mie niko baba yako. Salama inakuwa. Ukipata salama na Mungu, umepata secret ambayo itakusaidia maisha yako ngapi? Hiyo. Asubuhi ya leo tulipenda tuwaambie ya kwamba kuhesabiwa haki iko msingi ya nini? Ya salama. Yesu amemaliza kazi ya kutuhesabia haki. Ukiamini itakuwa haki yako na wewe utapata salama ambayo haiko kama dunia inavyotoa. Tusimame juu na tuwe na maombi. Kuna na unataka kwa damu ya Yesu Mwokozi, kuna nguvu ya ajabu ndiyo damu. Tutakuwa katika hali ya kuomba. Kama katika maisha yako umekwisha kupokea hii haki, utashukuru Mungu mahali ulipo, utasema asante Mungu kunipatia haki yako ndani ya mwana wako, na haki yako nimesikia kwamba ndiyo inanipatia salama pamoja na wewe na niweze kuishi salama.
Lakini kama umesikia maneno ya Mungu na unasema siyapata siku katika maisha yangu nilipokeaka hii haki, ninataka niweze kukuongoza katika maombi ya imani ukipokea hii haki. Ni mzuri kukamata uamuzi ya imani. Tumesema kupokea haki ni kugeuka katika moyo wetu, tunageukia Yesu na tunamwamini. Kama unataka kupokea hii haki, fanya tu tendo ya imani. Sema, nimesikia kazi Yesu ulifanya na mie leo nimesadiki. Tumesema kuamini ni kusadiki sana kazi Yesu alifanya kwamba ilitosha ili Mungu aweze kukupatia haki, asikuhesabie tena makosa yako. Tumesema kuamini ni kushukuru Yesu. Tumesema kuamini ni kugeuzia Yesu maisha yako. Kama unataka kupokea haki hii, ninataka nikuongoze kwa maombi ya kuamini, sababu kuna maneno umesikia na ile maneno ndio unahitaji kuamini. Utakuwa unasema nyuma yangu, kwa sababu kitabu ya Waroma ilisema kama tunakiri kwa vinywa vyetu ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na ya kwamba Mungu alimfufua toka wafu, tutaokolewa na tutahesabiwa haki. Kuna uwezo ya kusema kwa kinywa ukikiri imani yako juu ya Yesu ambaye alikukufia. Mahali ulipo unaweza kurudia katika maneno haya nikisema, iko tendo ya imani ambayo unasema kwa kinywa chako mahali ulipo, sababu Yesu anakusikia. Sema pamoja nami kama unataka kupokea hii haki. Sema, Baba Mungu. Utasema nyuma yangu kama unataka kupokea hii haki. Sema, Baba Mungu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu unanipenda. Asubuhi ya leo nimesikia neno lako. Nimesikia kwamba Yesu ulikufia dhambi zangu, ukanilipia kwa damu yako. Leo nimeamini ya kwamba kazi ulifanya ilitosha kunilipia. Bwana Yesu, nimekuamini asubuhi ya leo. Ninageuka toka njia zangu mbaya, ninakupatia maisha yangu uweze kuiongoza. Asante Yesu kunisamehe. Asante Yesu kunihesabia haki. Nitakufuata